Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki siku ya hii leo. Natumai umekuwa na siku nzuri na naamini kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa. Karibu hapa tuweze kujadiliana na tuzungumze ambayo kimsingi inakuwa ni ya kujenga. Naamini ya kwamba mambo yatakwenda vizuri na tutakuwepo hapa mwanzo mpaka mwisho. Langu jina mimi ni Njoba Mwiji. Na leo hii katika kipindi hiki mpenzi mtazamaji, tutakwenda kuzungumzia biashara fulani hivi. Natumai watu wengi tunapenda kujishughulisha na biashara za hapa na pale. Sasa tunataka tufahamu ni namna gani sasa tunaweza tukajiingiza kwenye biashara kwa kuzingatia kwamba hii biashara inaweza ikanifikisha sehemu ambayo inakuwa sahihi na kujiepusha na biashara ambazo zinakuwa sio sahihi. Sasa ni namna gani wewe ambao una mpango wa kufanya biashara unaweza ukafanya biashara na kujiepusha na zile biashara za upatu. Hili ndio tunakwenda kulijadili leo hii kwa uzuri kabisa. Na hapa studio, mpenzi mtazamaji, nimemwalika mkuu wa sehemu ya leseni za biashara, Bwana Tawi Kilumile. Karibu sana. Tungependa kufahamu tunapozungumzia biashara, BRELA inajihusisha kwa namna moja au nyingine au inasajili biashara zozote zile? Tukianzia hapo.
BRELA ni wakala ya serikali, ni wakala wa usajili wa biashara na leseni. Ukiangalia jina tu la taasisi linasajili biashara na leseni. Kwa maana yake BRELA inasajili biashara, inasajili na pia inatoa leseni. Inasajili biashara tofauti tofauti katika mifumo tofauti. Inasajili makampuni ambayo yanaenda kufanya biashara, inasajili majina ya biashara ambayo pia yanaenda kufanya biashara, inasajili makampuni au majina ya biashara ambayo yanaenda kuanzisha viwanda na kufanya biashara mbalimbali za uuzaji wa bidhaa ambazo zinazalishwa katika viwanda hivyo au uuzaji wa huduma mbalimbali ambazo zinahitajika kwa jamii. Lakini baada ya sajili hizo pia inaenda kutoa leseni za biashara ambazo ni za kundi A, ambazo ni biashara zenye sura ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo hizi ni biashara ambazo zina ukubwa wa kitaifa, lakini pia zinasimamiwa na sera maalum za serikali. Kwa hiyo mamlaka hayo ya kutoa leseni hizo imepewa BRELA kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mnapokuwa mkitoa leseni, wale wanaokuwa wanapata leseni kwa namna moja au nyingine, ndizo hizi ambazo zinawezesha kufanya biashara au kibali hiki kinawezesha wao kufanya biashara ambazo wanakuwa wameombea?
Kumbuka ameanza kusajili kampuni au jina la biashara akiwa amesajili malengo kwamba hii kampuni au jina la biashara inaenda kufanya nini. Anapotaka kwenda kufanya sasa kwenye mitaa, kwenye wilaya au halmashauri, ndo anapotakiwa apate leseni ya biashara. Kwa hiyo leseni ya biashara ndio kibali cha kumwezesha kufanya biashara hiyo ambayo ameomba.
Kuna kitu kinaitwa biashara ya upatu. Tunaweza tukapata maana yake kwanza. Hii biashara ya upatu ni nini? Ni biashara ambayo inatambulika, ipo kisheria, inaruhusiwa kufanyika. Kwanza biashara ya upatu ni kitu gani?
Biashara ya upatu ni biashara haramu kwanza, kwa sababu sheria za nchi haziruhusu. Lakini pamoja na uharamu huo bado watu wamekuwa wakiendelea kufanya. Sasa biashara ya upatu ni nini? Biashara ya upatu ni biashara ambayo mwenye biashara anaweka msisitizo katika kukusanya pesa au katika kuwafanya watu waingie kwenye biashara fulani kwa kuwekeza pesa na kutoa ahadi ya kwamba hizo pesa wanazowekeza watapata faida ndani ya muda mfupi au watapata riba ndani ya muda mfupi. Lakini ukiangalia uwekezaji wa pesa huo unaofanyika hauendi kwenye shughuli za uzalishaji za kiuchumi, hauendi kuuza bidhaa wala hauendi kuuza huduma. Kwa hiyo huyo mfanyabiashara, aidha ni kampuni au ni jina la biashara au ni mtu tu ameamua, anakuwa anakusanya pesa kutoka kwa watu kwa kuahidi kwamba baada ya muda fulani unapata faida kubwa. Hii faida inatoka wapi? Hii faida inatoka kwa wanachama wengine ambao wanachama hawa wa awali wanawaingiza kwenye kampuni. Kwa hiyo zile pesa ambazo zinatoka kule zinawafaidisha waliopo juu na wale wa chini kupata kwao faida ni mpaka watakavyoingiza wanachama au wadau wengine nao wawekeze pesa. Kwa hiyo ukiangalia sio biashara kama biashara, kwa sababu biashara lazima iendane na kuuza bidhaa fulani au kutoa huduma fulani, ndipo thamani ya pesa ikaweza kuongezeka na mtu akaweza kupata faida. Lakini aina ya upatu ambao unaongelewa hapa ambao ni haramu, watu wanakusanya pesa kutoka kwa watu bila kuzipeleka kwenye shughuli ya kibiashara, wanazikusanya wanawapa wale ambao walishatangulia, kana kwamba hiyo kampuni na mtaji mkubwa wa kuweza kuwalipa wote. Lakini mwisho wa yote, kwa sababu watu wanakuwa wanazidi kuingia, mwisho kampuni inashindwa kuwalipa na baadaye kampuni inakufa, inakuwa ni hasara kwa wale ambao wameingia kama wanachama, lakini pia ni hasara kwa taifa kwa ujumla.
Mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi kwa wakati huu, tupo hapa na mkuu wa sehemu ya leseni za biashara kutoka kwa wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA, Bwana Tawi Kilumile, ambaye yeye kwa kina kabisa leo hii tunazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya leseni za biashara, lakini vile vile kuhusiana na biashara mbalimbali, lakini zaidi tunakuwa tumejikita kwenye kuzungumzia zile biashara za upatu. Bwana Tawi, tunataka tufahamu, umezungumzia na umetoa ufafanuzi wa kina. Hizi biashara za upatu zipo kwenye taifa letu? Zipo?
Biashara za upatu kwa nchi yetu ya Tanzania zimekuwepo kwa muda. Kwa mara ya kwanza mwaka 2005 ndo kesi kubwa ya biashara ya upatu iliinuka na watu wengi sana waliathirika, lakini serikali kwa juhudi zake iliweza kuzuia hiyo biashara. Baada ya hapo ilipotea kwa muda, ikaja kujitokeza mwaka 2008 kwenda 2009. Kama mnakumbuka, kulikuwa na kampuni inaitwa Desi. Nafikiri kwa watu wengi ni kitu ambacho kilikuwa kinajulikana sana. Nacho kilifanya hiyo biashara ya upatu, kilikusanya pesa kutoka kwa watu, baadaye kikatokomea. Lakini pia tuna miaka ya 2015, 2019 bado kumeendelea kujitokeza watu wanaendelea kufanya hii biashara. Na kama unakumbuka, nadhani mwaka huu 2022 kuliibuka na malalamiko kwa wananchi kuhusu biashara ya Kailinda, nayo walikuwa wamewekeza mitaji yao, baadaye ofisi ikaweza kwamba wamefika kwenye ofisi, ofisi zimefungwa, wamiliki hawaeleweki wako wapi, watu wanalia kwamba wameliwa pesa zao. Na ni kweli wakawa wanasema kwamba hatuwezi kuliwa wakati mamlaka za usajili zipo, serikali ipo, wao wanaona. Kama nilivyosema mwanzo, kwanza biashara ya upatu ni haramu kwa mujibu wa kanuni za makosa ya jinai, Penal Code imekataza kufanya biashara ya upatu.
Anawezaje sasa yeye kujua? Kwa sababu mwisho wa siku hizi kampuni kama ulivyotueleza kule, huyu anataka kuingia yeye mara nyingi anakuwa anahisi au anafahamu kwamba hii kampuni imesajiliwa, imepewa kibali. Ninafahamu vipi sasa kwamba hii kampuni imesajiliwa? Tunafahamu, tunatambua vipi hii biashara ni ya upatu na hii si ya upatu?
Ya, kwanza kabisa kampuni au watu wengi wanaofanya hizi biashara za upatu hawafanyi biashara ambazo wamezisajili kwenye mamlaka za sajili. Kwa hiyo unaweza kukuta amesajili kampuni au amesajili jina la biashara kwa malengo tofauti na yale ambayo anayafanya. Kwa hiyo kweli atakuonyesha vyeti vya usajili, atakuonyesha leseni, lakini leseni na cheti cha usajili hautaona sehemu kimeongelea kwamba yeye anafanya biashara ya upatu. Kwa hiyo utakuta kama ni kampuni ni kweli imesajiliwa, lakini ina malengo gani? Huwezi ukakuta upatu. Na BRELA hawezi akasajili kampuni au jina la biashara au taasisi inayojishughulisha na upatu kwa sababu inasimamia sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo wanazosajili wameweka malengo tofauti na kile ambacho wanafanya mitaani kinakuwa ni kitu tofauti. Lakini kikubwa umeuliza swali zuri kwamba watu watawezaje kujua kwamba kampuni hii ninayofanya nayo, je, inafanya upatu au inafanya biashara gani? Kwanza lazima iwe na nyaraka za usajili, lakini pia iwe na katiba ambayo imeeleza malengo ya ile kampuni. Kwa hiyo wewe ambao unataka kuwekeza unaangalia hiki kinachoenda kufanya kinafanana na malengo ya kampuni hii ambayo imesajiliwa.
Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea kufahamu kwamba je, baada ya kufahamu vitu kama hivi, hawa BRELA ambao wanakuwa ndo wasajili wanawafuatilia wale ambao wamewasajili kujiridhisha kwamba wanafanya biashara ambazo zinakuwa ni sawasawa na wamejisajili au wakishasajili inakuwa imeishia hapa. Tunarejea hivi punde.
Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA inapenda kuwakumbusha kuwa kampuni zilizosajiliwa hapa nchini zinapaswa kuwasilisha kwa msajili wa makampuni taarifa za mwaka ifikapo tarehe na mwezi ambao kampuni zimesajiliwa. Pia kampuni za kigeni zilizosajiliwa hapa nchini zinatakiwa kuwasilisha mahesabu ya mwaka. Endapo kampuni itashindwa kuwasilisha taarifa ya mwaka au mahesabu ya mwaka, itatafsiriwa kuwa haifanyi biashara hapa nchini. Pia msajili atakapogundua kwamba kampuni ni hai na haijawasilisha taarifa ya mwaka kwa wakati, kampuni italipa faini ya kila mwezi ya ucheleweshaji wa kuwasilisha taarifa hizi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba jumlisha 255 0222 212 800.
BRELA, tunaipa utu wa kisheria biashara yako. Na mtazamaji, tumerejea baada ya mapumziko mafupi. Natumai tunaendelea Kuendelea kujifunza mambo kadha wa kadha, lakini zaidi na zaidi tunafahamu tunajifunza ni kwamba ni kwa jinsi gani unaweza ukajiepusha na biashara za upatu. Wengi tumejikuta tukiingia huko ili kuweza kupata zile fedha za haraka. Imekaa hivyo kwamba mtu anataka faida za haraka na ndio inawafanya wanaingia huko.
Kabisa. Yeah.
Sasa tunataka tufahamu kabla ya kujua kwamba ni ninyi mkishatoa vibali mnafuatilia, ni viashiria gani sasa huyu mtu ambaye ana mpango kuingia kufanya biashara na kampuni fulani au na mtu fulani au na taasisi fulani ambayo inafanya biashara fulani anaweza akajua kwamba hii ni biashara ya upatu.
Biashara za upatu kama nilivyosema zinajikita kwenye kuingiza wanachama kuweza kutoa pesa kwa mfanyabiashara au kwa mwenye kampuni husika. Kwa hiyo biashara, ishara mojawapo utakayoiona ni msisitizo wa mfanyabiashara au mwenye kampuni kusisitiza kwenye kuingiza wanachama wapya au kwenye kuchangia kipato fulani ili upate faida. Lakini kama tunavyojua biashara inauza bidhaa na huduma. Lakini wao msisitizo wao hauwi kwenye bidhaa anayouza au kwenye huduma anayotoa, bali inakuwa kwenye kuingiza wanachama wapya au kuingiza mtaji kwenye kampuni fulani, pata hasara. Lakini kama tulivyosema, pamoja na kwamba biashara hii ni haramu na sheria imekataza, lakini wananchi wameifanya, na watakapopata madhara, cha kwanza watamkimbilia serikali kwamba serikali hujaweza kutulinda sisi mpaka tumepata madhara. Sasa hii unapata raia wanakosa imani kwa serikali yao, kana kwamba haiwezi kuwasimamia na kuwaongoza vizuri hata pale ambapo wanakuwa wamepoteza haki zao. Kwa hiyo kukosekana kwa imani inakuwa ni madhara kwa taifa zima. Wananchi wanakuwa hawana imani na serikali, ingawa serikali imefuata sheria na taratibu kuweza kuhakikisha vile vitu vya msingi ambavyo vinafuata sheria na taratibu vinazingatiwa. Kwa hiyo haya yote ni madhara ambayo yanatokana na mtu kujiingiza, aidha kuanzisha biashara ya upatu au yeye kuingia kufanya biashara ya upatu. Na kama nilivyosema ni kosa kwa wote wawili, yule mwenye biashara na huyo ambaye anaingia kufanya hiyo biashara. Na pia serikali inatumia gharama nyingi kwanza kuwafuatilia kwa hawa watu ambao wamesababisha hilo. Inapoteza gharama nyingi kuweza kuwahudumia watu ambao kila siku wanaenda kwenye taasisi za serikali kulalamika kwa makosa ambayo kisheria walikuwa wamefanya kinyume na sheria.
Upi ni ushauri wako tukiwa tunaelekea tamati kabisa mwa kipindi hiki kuhusiana kwamba wananchi hawa wajiepushe kabisa na masuala mazima ya biashara hizi za upatu?
Tutumie vizuri rasilimali ambazo tunakuwa nazo, tuwekeze katika maeneo ambayo ni sahihi, lakini kabla ya kuwekeza hakikisha kwanza umepata taarifa sahihi kutoka kwenye mamlaka husika.
Mtazamaji, kama ulikuwa unatufuatilia kwa umakini kabisa, natumai tumepata elimu ambayo ni pana na elimu jadidi kabisa ambayo tulikuwa tukijadili kwa kina ni namna gani tunaweza tukajiepusha na biashara za upatu, na ni taarifa sahihi wapi unaweza kuzipata kuhakikisha kwamba unapofanya biashara zinakuwa sahihi. Tumepata elimu hii kutoka kwa mkuu wa sehemu ya leseni za biashara kutoka hapa BRELA, Bwana Tawi Kilumile. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Asante
Asante sana kwa elimu. Natumai wakati mwingine utakuja kutupatia elimu kama hii.
kabisa.
Mimi nilichotoka nacho hii leo, biashara ya upatu ni haramu. Yaani utakapofuatwa na mtu yoyote anakuambia jiingize hapa upate faida ya haraka haraka kwa biashara ambazo zinakuwa haufahamu msingi wake ni upi, fahamu ya kwamba biashara ya upatu ni haramu. Basi kwa nukta hii mimi sina la ziada, nikushukuru sana Sheila Mfunami ambaye kimsingi umehakikisha kwamba mandhari ya hapa amekaa vizuri kabisa, lakini vile vile nikushukuru Nehemia Miayo, mtayarishaji na mwandaaji wa kipindi hiki, kameramani wangu Peter Tweve, asante kwa picha ngavu kabisa, tumeng'aa na tumependeza kwa uzuri kabisa, lakini mwandaaji na mtayarishaji mkuu wa kipindi hiki, msimamizi mkuu Roida Ando Samile, nikushukuru pia kwa waksa kama huu. Langu jina mimi ni Njoba Mwajibe, mpaka kwa mara nyingine usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook BRELA Tanzania, Twitter pamoja na Instagram BRELA_Tanzania, lakini usisahau kutufuatilia katika YouTube channel yetu BRELA Online TV.
Wakala wa usajili biashara na leseni, wakala wa serikali BRELA, BRELA,
Mpaka kwa mara nyingine, asante.
Mteja wetu
tunaipa utu wa kisheria biashara yako BRELA.
sisi.